Lakini Bangwe bado ina changamoto, ina changamoto nyingi sana. Bado ardhi ni tatizo kubwa Bangwe. Huko nilikopita kwenye mitaa, wananchi wanalalamika kuhusu uporaji wa ardhi, wanalalamika wawekezaji ambao wamechukua ardhi zenu za asili na wamepora, wamezifanya zao. Wananchi wamelalamika kuhusiana na miradi ya maendeleo ambayo inafanyika hapa, ikiwemo mradi wa mwalo na mradi wa Chelezo, ambapo watu hawajalipwa fidia. Serikali imechukua ardhi ya watu, imebomoa nyumba za watu na vibanda vya watu kwa ajili ya hiyo miradi bila kulipa fidia. Watu wa Katonga walikwenda mahakamani na mahakama ikaagiza kwamba serikali na watu hao wakae wakubaliane fidia ilipwe. Wakakubaliana na kiwango cha fidia cha kulipwa, lakini mpaka leo watu waliopisha mwalo wa Katonga hawajalipwa fidia, mbunge hawajawazungumzia, diwani hawajawazungumzia, wametiwa kwenye umaskini. Wengine hawakwenda mahakamani, lakini nyumba zao zilibomolewa. Nimekutana na mtu mmoja leo, nyumba zake tatu zilibomolewa na maeneo mengine mbalimbali yakabomolewa. Serikali haijalipa fidia kwa kisingizio cha miradi ya maendeleo. Watu wa Bangwe, nataka niwaambie, katiba yetu ya Tanzania ibara ya 24 ibara ndogo ya pili inapiga marufuku serikali kuchukua mali ya mtu yeyote kwa ajili ya miradi ya maendeleo bila kulipwa fidia. Nataka niwaambie watu wote hapa Bangwe waliopisha miradi ya maendeleo, waliopitiwa na mfereji wa Kalamtware na kuvunja nyumba zao, waliopisha mwalo wa Katonga, waliopisha eneo la kujenga Chelezo, mara baada ya kuwa mmenichagua kwa mbunge wenu, nitawapigania kuhakikisha.